Mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuzidi kutegea makala ya Kapu la Spoti awamu ya mwisho, awamu funga kazi. Tunazidi kudadavua yalojiri viwanjani. Baada ya kuangazia ligi kuu nchini Uingereza, ni zamu ya kuzamia ligi mabingwa barani Ulaya ambayo itakuwa inapigwa siku ya Jumanne na Jumatano. Ni timu zipi ambazo zitakuwa zinazidi kushamiri? Kumbuka Chelsea, kama anavyokuambia siku zote Gabire, hawa ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa sasa ni naye Okwisia Junior, huyu ni mdadisi wa masuala ya michezo, vile vile ni shabiki sugu wa klabu ya Arsenal. Shehe, asante sana na shukrani za dhati kwa kuweza kunafasika kuja hapa kwa mara nyingine kuweza kututoa ntasikioni. Tuanzie moja kwa moja kwa klabu ya Manchester United, watakuwa wanakipiga dhidi ya Atalanta. Kumbuka wamepoteza dhidi ya Leicester City katika ligi ya kuu nchini Uingereza. Zamu hii wanapiga dhidi ya Atalanta, timu ambayo inatokea Italia ambayo vile vile imeshika kasi huko, nimewakisha moto. Sijui tutarajie yepi katika mechi hiyo?
Kwenye mechi ya Manchester dhidi ya Atalanta, Manchester watashinda ila watang'ang'ana kwa sana.
Naam.
Manake Atalanta ni timu ambayo wanafunga. Hata kama ni kupigwa, Manchester itawapiga 5-4, 4-3, lakini Manchester wasipofunga mabao mingi basi watapoteza.
Naam. Naam, na tumeona katika mechi hata za hivi majuzi katika ligi ya Serie A dhidi ya Inter Milan waliweza kupiga sare na ni timu ambayo inakuwa inafunga mabao mengi. Labda ni yepi ambayo inapaswa kuangaziwa kuhakikisha kwamba Ole Gunnar hapotezi mechi hii dhidi ya Atalanta?
Mechi dhidi ya Atalanta itabidi Ole Gunnar amwanzishe Scott McTominay na Fred pale kwenye midfield.
Naam. Naam, tukiachia kabla ya kuweza kuangalia timu kikosi hicho cha Atalanta pamoja na Manchester United, ni kuweza kupatia tu baadhi ya mechi ambazo zitakuwa zinapigwa, na ni kwamba Manchester City watakuwa nakipiga dhidi ya Club Brugge, nao Shakhtar Donetsk watakuwa wanakaribisha Madrid hawa, kisha Atletico Madrid nao watakuwa wanapiga dhidi ya miamba wa soka ligi kuu nchini Uingereza, anazungumzia Liverpool. Shehe, turejee papo hapo, ulikuwa unakizungumzia timu hiyo ya Atalanta, labda unatarajia, ulikuwa unasema kwamba Scott McTominay akiweza kuanzishwa basi Manchester United wana nafasi nzuri.
Unajua Scott McTominay na Fred wanapoanza kwenye mechi ni ngumu sana Manchester United wafungwe.
Naam.
Ukiangalia mechi dhidi ya PSG walipomshika Neymar, ndio tactic ambayo nitakana watumie kesho.
Naam.
Scott McTominay na Fred. Alafu kwenye defense Maguire bado ana injury, so Varane aekwe na Lindelof ama Bailly.
Naam, unapomzungumzia Harry Maguire kuwa na jeraha, lakini tumeona Ole Gunnar bado anamwanzisha ndani ya mechi za ligi kuu nchini Uingereza.
Unajua wanasemanga Captain Fantastic.
Naam.
Maybe Ole Gunnar alitaka kuprove kwamba Maguire ni Captain Fantastic, ila akapigwa chenga.
Naam.
Maanake Maguire alipeana bao mbili, so alifanya decision mbaya sana na Eric Bailly alikuwa sawa.
Ya kuweza kumwanzisha.
Yeah.
Na Cristiano Ronaldo huyu itakuwaje ukose kumzungumzia? Manake amekuwa akifunga kila kuchao katika mechi za ligi ya mabingwa barani Ulaya, vile vile katika ligi kuu nchini Uingereza tangia aje amekuwa akiwakisha ndani ya ligi hiyo. Unatarajia kama pia atakuwa ni mchezaji nguzo muhimu kwa kikosi cha Manchester United?
Kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti alisema ya kwamba Ronaldo ni mchezaji hatari, ila Ronaldo ambaye hajafunga kwa mechi iliyopita ni mchezaji hatari zaidi.
Naam.
So mechi ya Atalanta, Ronaldo is a goal, Ronaldo atafunga.
Naam, lakini vile vile tumeona kwamba mechi ya Villarreal dhidi ya Manchester United, Ronaldo aliweza kuondolewa uwanjani baada ya wao kuweza kupata kadi nyekundu. Je, ni mchezaji ambaye unaweza sema katika nafasi yako wewe kama ungekuwa ni mkufunzi wa klabu ya Manchester United ungeweza kumuondoa mchezaji Ronaldo?
Kuna wachezaji ambao hawafai kutolewa kwenye uwanja.
Naam.
Kwa mfano Ronaldo. Ronaldo dakika yoyote, muda wowote anaweza kukuokoa. So Ronaldo hafai kutolewa.
Naam. Tufunganye na Shakhtar Donetsk ambao watakuwa wanapiga dhidi ya Real Madrid. Real Madrid pia wamekuwa na suasua ndani ya ligi kuu, ligi mabingwa barani Ulaya. Labda tutarajie yapi kutoka katika timu hiyo?
Real Madrid hawezi poteza mechi mbili mfululizo za UEFA zikifuatana. So it's a win for Real Madrid pale Karim Benzema atafunga.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo kwa mwekezaji unamwambia, unamshauri kwamba aweze kumwekea Karim Benzema.
Karim Benzema to score.
Kisha kuna Atletico Madrid pia vile vile ni timu ambayo inatokea La Liga, watakuwa wanakipiga dhidi ya Liverpool wa Uingereza hawa.
Mechi hiyo itakuwa ngumu sana, ila Mo Salah amewaka moto.
Naam.
Naona anataka Ballon d'Or. So Liverpool itashinda manake Mo Salah amewaka moto, hatakubali kushindwa.
Naam, na tumeona hata katika mechi ya ligi kuu nchini Uingereza dhidi ya Watford pia alikuwa baadhi ya wachezaji ambao waliweza kufunga na walionyesha mchezo mzuri. Kisha kuna Benfica dhidi ya Bayern, hawa ndio miamba kule Ujerumani.
Bayern juzi wamefunga bao 4 kwa dakika 5-6.
Naam.
So Benfica washapoteza.
Washapoteza, watapigwa. Maanake Bayern hawataki mchezo kwa sasa.
Kwa hivyo Bayern ni baadhi ya timu ambazo unaweza kuzipigia upato kwamba huenda wakatoa taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu.
Naam, Bayern na PSG.
Naam, na tumalizie kwa PSG ambao umeweza kuwataja, watakuwa wanacheza dhidi ya RB Leipzig. Pia ni timu ambayo wengi wamepigia upato kwamba Messi amejiunga nao, wako na Mbappe, wako na Neymar. Ni timu ambayo kwa sasa inaonekana kama wataweza kutoa taji hili.
Kwa sasa nitasema mechi hiyo PSG watashinda ila kwa ugumu, manake RB Leipzig walemea PSG kwa sana.
Naam. Naam. Na kauli yako ya mwisho kuhusiana na matokeo mechi hizi ambazo zimeratibiwa kupiga, labda kwa mwekezaji ambaye anakutazama hii leo, utamwambia timu zipi za kuweza kuwekeza?
Kuna Chelsea, Manchester United, Liverpool, simama na Liverpool, Manchester City na timu gani hii?
Naam. Naam.
Timu ambayo PSG.
PSG.
Yeah, timu tano kufa na timu tano utashinda.
Naam, ndiye si kauli yangu bali ndio kauli yake Okwisia Junior. Anasema kwamba hizo timu ambazo ameweza kutajia Paris Saint-Germain ya Ufaransa, klabu ya Manchester United, vile vile Manchester City, Madrid pia vile vile wako katika ile ratiba yake ya timu ambazo unapaswa kuwekezea weekend hii. Shehe, nakushukuru sana kwa kuweza kutenga muda kuja kutoa nta sikioni.
Nashukuru sana kaka Makali kwa kuniita hapa na nitazidi kuja ukiniita.
Naam. Naam, hapo hivi ni nyumbani Shehe, wakati wote ikifika wakati wa kudadisi masuala ya mechi za ligi mabingwa barani Ulaya, hapa itakuwa ni nyumbani. Mtazamaji, hadi kufikia hapo aisee, nashukuru sana kwa kuweza kutuazima macho na masikio kwa muda wa takriban dakika 45 hivi ya habari, maelezo, uchambuzi pamoja na maoni yako kwenye mitandao ya kijamii. Toba yote haya ni jala yake Mwenyezi Mungu. Vile vile shukrani za dhati ziweze kumwendea waelekezi wangu, wapiga picha, shughulikia sauti, Cherish, vile vile wadadisi wangu Edgar Wabwire pamoja na Sitati hawa kwa kuweza kutenga muda wao na kuja hapa kwenye runinga ya Metropol kuweza kutoa nta sikioni. Hadi kufikia hapo hivyo, mtazamaji, nasema tufuate maagizo tuweze kuzuia janga la Uviko 19. Wakati waliafikia na kunipa jina la Makali John, tajiri wa imani. Alamsiki.